Mambo vipi raia wangu? Leo kwenye THEBACK kuna kitu nataka nikujuze, hususan ni kuhusiana na ndege nyingi tunazoziona. Lakini leo sitogusia kila ndege, ila kuna ndege moja tu pendwa, mashuhuri na maarufu sana duniani. Wengi wanaijua na jina lake limekuwa kubwa zaidi. Naam, hapa naizungumzia Air Force One, ndege ambayo inatumika special kwa ajili ya rais wa Marekani. Msimulizi ni mimi Leo 17, mmoja ya wale wafalme wako 17 unawajua. Basi mimi ni yule wa 17. Kwenye THEBACK nimekusogezea Air Force One. Yes, ni yenyewe. Kwa watoto wa mtaani wanasema maandishi matatu USA, United States of America, taifa linalomiliki ndege hiyo. Asa basi, tukae hapo hapo ili ujue nini namaanisha. Stori yangu inaanzia kwenye jina rasmi la Air Force One, ndege ambayo hutumika na rais wa Marekani kwenye shughuli zake mbalimbali za kiserikali. Ndege hii aina ya Boeing 747-200B ina muonekano kama ndege nyingine za aina yake, lakini kuna tofauti kubwa kutokana na teknolojia ya hali ya juu iliyonayo. Yaani ukiona Boeing 747-200B ambayo si Air Force One, kwa muonekano zinafanana, ila tukija kwenye teknolojia ni tofauti. Au msemo wa vijana, tambi zinazopikwa Magomeni na tambi za Temeke ni tambi, ila za Masaki ni tambi zaidi. Air Force One ina mifumo ya kisasa ya teknolojia ambayo inamwezesha rais kufanya shughuli zake kama anavyokuwa katika ofisi yake ya Oval jijini Washington DC, ikiwemo kufanya mawasiliano popote duniani na hata kutoa hotuba ya moja kwa moja akiwa angani. Hapa tuelewane kidogo au tukae kwa kutulia. Unaambiwa rais wa Marekani akiwa safarini na ikatokea tatizo na kuhitajika kuhutubia taifa lake, basi hapo hapo alipo, nikimaanisha angani, huku anachana mawimbi kama watoto mtaani wanavyosema, anahutubia taifa la Marekani moja kwa moja kutokea kwenye Air Force One. Ushaanza kuona tofauti sasa. Maajabu mengine ya ndege hii kubwa kabisa, inadaiwa imefungwa vifaa vya kisasa, inaweza kukwepa hatari kadhaa ikiwemo makombora. Yaani Air Force One hata ukipiga kombora unaweza kuona kama linapeperuka, lakini si tu Boeing zote zinafanya hivi, isipokuwa ni Air Force One pekee, kwamba inapoteza makombora angani, hususan wakati wa kushambuliwa na maadui. Mbali na hayo, lakini pia inadaiwa kuwa na uwezo wa kujaza mafuta ikiwa angani pindi inapohitajika kufanya hivyo. Ndiyo, ni ngumu kwa ndege ya kawaida kuweza kujaza mafuta pindi inapokuwa angani au tu inapokuwa ishapaa, ni lazima ishuke chini. Kwa Air Force One ni tofauti, ina uwezo wa kujaza mafuta ikiwa angani. Kwa kifupi, jaribu hata baskeli yako. Hapana, haitiwi mafuta. Basi hiyo bodaboda unaotumia, hebu iendeshe afu unajaza mafuta huku ipo kwenye spidi, utaweza? Hayo ni maajabu pia. Ndege hii inatajwa mbali na kumsaidia rais kwenye shughuli zake, lakini ndiyo inatajwa kuwa sehemu salama kwenye kipindi inapotokea hatari yoyote. Na mfano wa tukio la kigaidi Septemba 11 mwaka 2011, Watandale subiri niwekeni sawa, namaanisha mwezi wa 9 tarehe 11 mwaka 2011, Wamasaki wanaita Septemba 11. Mwaka huu ni mwaka ambapo Marekani ilipata mashambulio ya kigaidi ya kijasusi na mtu mmoja hatari zaidi duniani alihusishwa na tukio hili. Naam, Bwana Mandevu si mwingine ni Osama bin Laden ambaye alihusishwa moja kwa moja kuiteketeza Marekani kupitia ndege zilizokuwa zinaenda bila rubani. Lakini ndege hizi sio zile za kijeshi, ndege hizi zilikuwa na abiria, sijui. Tusiingie huko, nitakupa hadithi ambayo itakuwa na chumvi ukashindwa kunielewa. Turudi kwenye Air Force One. Rais wa wakati huo George W. Bush alikimbizwa haraka kwenye Air Force One na ndege hiyo kupaa angani. Wakati ndege za abiria zilizotekwa na magaidi ziliposhambulia maeneo kadhaa nchini humo ikiwemo makao makuu ya jeshi Pentagon na kituo cha biashara WTC jijini New York. Unaweza kuona kama movie, majengo yamebutuka na ndege, lakini rais kakimbizwa kwenye ndege na ndege hiyo hiyo inapaa juu. Je, kama magaidi wangekuwa na ndege nyingine na makombora, hauoni kama ingelipuka? La hasha, hii ndo sifa yake. Ikiwa angani, Air Force One inakuwa na usalama zaidi inapokuwa chini. Wakati Air Force One ikiwa angani, iliamriwa kutoruka ndege nyingine yoyote kwenye anga ya Marekani kwa wakati huo, na yoyote ilionekana kuwa tofauti na hiyo ilitunguliwa mpaka pale usalama na yoyote ilionekana kuwa tofauti na hiyo ilitunguliwa mpaka pale usalama ulipoimarishwa chini na rais kurejea ofisini kwake Washington. Yaani wakati mzigo upo angani haikutakiwa kuonekana ndege aina yoyote, na kama ingeonekana basi ilitunguliwa au ingetunguliwa na kushushwa chini ikiwa vipande vipande. Lakini usalama ulipoimarishwa chini, basi Air Force One ilishuka na Mheshimiwa Bush kuendelea na ratiba zake. Wazo la kutengeneza ndege maalum kwa ajili ya rais wa Marekani lilikuja baada ya teknolojia ya usafiri wa anga kuanza kukua na kuimarika katika miaka 1900. Miaka imepita mingi, ambapo rais wa kwanza wa taifa hilo kupanda ndege iliyotengenezwa mahususi alikuwa ni rais wa 32 wa taifa hilo Frank D. Roosevelt mwaka 1933. Unaweza kujiuliza kidogo, wakati sisi tupo na rais awamu ya 5, wenzetu mwaka 1900 walikuwa na rais awamu ya 32. Utofauti mkubwa, ndiyo vitu vimepishana. Tuachane na awamu za marais, tuendelee na aina ya ndege. Na kwa nini Air Force One? Toka kipindi hicho, aina ya ndege hizo imekuwa ikibadilika ili kuendana na teknolojia husika. Baada ya miaka kadhaa ya matumizi ya Boeing 747-200B, kulikuwa na mpango wa kuibadili na kutumia ya kisasa zaidi, yani Boeing 747-8. Hata hivyo, mpango huo ulizuiliwa na rais mteule wa wakati huo Donald Trump, aliyedai gharama za dola US zaidi ya bilioni 4 zilikuwa juu sana. Ndiyo, tunapozungumzia US dola bilioni 4 tunazungumzia takribani matilioni ya hela ndani ya hela zetu za Tanzania. Tukumbuke hata yule anaoitwa bilionea sasa hivi wanamuziki Kanye West, yeye utajiri wake ni US dola bilioni kama 3 hivi, hazijafika kwenye bilioni 4. Utaelewa kwa nini Trump aligoma. Ndiyo, haimaanishi kuwa na hela basi uweze kuitumia uwezavyo. Hapa ndo tunapojua nini maana kuwa rais katika taifa kubwa. Hata hivyo, pamoja na Trump kuzuia mpango huo, bado kuna uwezekano rais atakayeteuliwa akatumia ndege hiyo mpya ambayo itakuwa ya kisasa zaidi ya ile inayotumika sasa. Ndiyo, kama wewe ulikataa kutembelea Benzi, haimaanishi mwanao aje kugoma. Wewe umekataa, utapomaliza muda mwanao anaweza kutembelea. Ndo ipo Marekani. Je, rais atakayekuja sasa hivi atatembelea Boeing 747-8 au atatembelea ile ile Boeing 747-200B ambayo ndo Air Force One? Kikubwa zaidi ambacho wengi wanaweza kuwa kijui ni kuwa Air Force One zipo mbili, zinafanana kwa kila kitu, na hata zinapopaa hupaa mbili na zinapotua hutua mbili. Hii ni maalum Kwa ajili ya kumchanganya yule mwenye matarajio ya kutaka kumshambulia rais yoyote anayekuwa katika wakati wake, hususan akiwa kwenye chombo hiko cha moto. Wenzetu wameendelea zikipaki mbili. Wewe kuwa na baskeli moja kijiji kizima kinajua. Ukinunua IST mtaani hatupumui. Mkikaa baa mnaning'iniza funguo, na kama hazionekani mnaweka hata kwenye meza zenu za bia. Kuna utofauti mkubwa sana wa maisha. Usisahau kushare, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya THEBACK, ila ni Street Point. Mchongo mzima wa THEBACK utaupata kwenye Street Point. Leo 17, Leo King, King 17 ni mfalme wa 17 kwa wale wafalme wako unaowajua. Share, like, comment. Ciao.